Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hakika kila nafsi itaonja umauti. Siku ya leo tumeweza kupokea taarifa ya msiba mzito kuhusiana na baba mzazi wa GSM. Hapa tukienda kumwongelea mdhamini anayedhamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa, Ghalib Saidi Mohamed, ambapo baba mzazi wa mfanyabiashara Ghalib Saidi Mohamed GSM amefariki dunia alfajiri ya leo Machi 1, 2022. Marehemu Mzee Saidi Mohamed ambaye atazikwa siku ya leo saa 10 jioni kwenye makaburi ya Kisutu, Dar es Salaam. Mzee Saidi alikuwa mfanyabiashara mstaafu aliyeanzisha shughuli zake tangu mwaka 1955. Mara baada ya kustaafu majukumu yake ya ufanyabiashara, aliweza kumwachia mwanae Ghalib Saidi Mohamed ambaye kwa sasa ndiye mdhamini wa klabu ya soka ya Yanga GSM. E bwana, kabla tujaendelea mbali, kama umeguswa na msiba huu, nenda eneo la comment, ka comment maneno mazuri, maneno matamu ya kumfariji GSM Ghalib Saidi Mohamed kwa kumpoteza baba yake mzazi Saidi Mohamed siku ya leo. Hakika msiba usikie kwa mwenzako, usikukute wewe, kwa sababu inahuzunisha sana, inaumiza sana pale unapopungukiwa na mtu mmoja maishani mwako. Mara baada ya msiba huu kutokea, tumeweza kushuhudia kupitia klabu ya soka ya Yanga imeweza kutoa taarifa. Taarifa hii inasemaje? Taarifa inasema hivi: Tanzia, uongozi wa klabu ya Yanga kwa niaba ya wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga tunatoa pole kwa mdhamini na mfadhili wetu Ghalib Saidi Mohamed na familia yake, ndugu jamaa na marafiki kufuatia kifo cha baba yake mzazi Mzee Saidi Mohamed kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 1 mwezi wa 3 2022. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano tarehe 1 mwezi wa 3 2022, Yanga Sports Club. Lakini hiyo ni taarifa kutoka Yanga Sports Club. Sasa kupitia kwa Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, naye kwa upande wake ameweza kuumizwa sana na msiba huu kwa baba mzazi wa GSM, ambapo ukiangalia GSM ni miongoni mwa watu ambao wanashirikiana vizuri sana na Haji Sunday Manara ambaye ni afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Manara anasemaje? Cha kwanza ameweza kuiposti picha ikimuonyesha mzee marehemu ambaye kwa sasa Saidi Mohamed, bila kusahau amemposti mtoto wake Salah na Galibu, ambapo watoto hao wanaonekana katika video yetu. Mmoja akakaa upande wa kulia, aliyekaa upande wa kulia ni Salah na aliyekaa upande wa kushoto wa mzee huyu ni Ghalib Saidi Mohamed ambaye kwa sasa ndiye GSM. Mara baada ya kuposti picha hiyo, Manara anasemaje? Manara anasema hivi: tunao msiba mzito tumeupata, baba wa kiongozi wetu, mdhamini wetu Bwana Galibu Mzee Saidi Mohamed amefariki alfajiri ya leo. Tunaungana kumsindikiza mzee wetu huyu leo atakapozikwa kwenye makaburi ya Kisutu saa 10 alasiri insha Allah. Insha Allah Mola atawapa subira wafiwa na atawarehemu mzee wetu. Pichani ni marehemu Mzee Saidi na watoto wake Salah na Galibu. Akaweza kumtagi GSM pamoja na Consola Salah ambaye ni watoto wa GSM. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Salumu Abubakar Sure Boy, naye kwa upande wake wa chini akaweza kuandika hivi: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bila kumsahau mchezaji mwingine ni Faridi Musa Maliki, naye akaweza kumsapoti Manara na kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa hiki ambacho Mwenyezi Mungu basi amekifanya kwa kumchukua mzee wetu Saidi Mohamed. Hakika kwa upande wa Top 5 Media tumeweza kusikitishwa sana na kifo cha mzee Saidi Mohamed. Kwa upande wetu tunamwomba Mwenyezi Mungu airehemu roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Wewe kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na msiba huu, kwa upande wako umekugusa vipi? Kwa sababu ukiangalia GSM ni miongoni mwa watu ambao wameleta mchango kubwa sana kukua kwa soka letu kitanzania. Tunaona wachezaji wengi kwa sasa ukanda huu wa Afrika Mashariki wanatamani kucheza Yanga. Hii ni kutokana na mpunga ambao umewekwa na GSM.
Bila kusahau wachezaji wengine kutokea Kongo, wapi na wapi, wanatamani sana kucheza Yanga. Bwana, nenda ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.